Kisha mgombea wetu wa rais Maalim Seif Sharif Hamad kuhutubia hadhara hii.
Ulipo tupo baba, Maalim Seif shikamoo. Tuonesheni mfano ACT tuichagueni, na hakiki Zanzibari Baba Sefu hana mpinzani, hekima busara zake husifika kote. Tuonesheni mfano ACT tuichagueni, na hakiki Zanzibari Baba Sefu hana mpinzani, hekima busara zake husifika kote duniani, upole ni ngao yake, nitasema hata hadharani mie. Ita ita Baba Sefu uingie Ikulu, sisi sote Zanzibari tuna amani tuwe na uhuru.
Wazalendo, ACT Wazalendo, safari safari. Baada ya siku, ndugu wananchi wenzangu, kabla ya kuzungumza, naomba nichukue nafasi hii adhimu kuwagotoa wagombea wetu katika jimbo hili la Magomeni. Magomeni tunazo wadi mbili. Wadi ya Sogea, mgombea wetu ni ndugu Haji Ali Hamza.
Piga makofi wanangu, piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT.
Haji Ali Hamza mnamuona, anafaa kuwa diwani, mutampa kura zenu, mutamchagua, watakuchagua. Asante. Wadi ya Magomeni, mgombea wetu ni ndugu Muhammad Mahmudu Chande.
Kuongoza. Haya, piga makofi wanangu, piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi, piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi.
Namuona ndugu Muhammad Mahmudu, kijana kijana mtampeleka kwenye halmashauri, mutampa kura zenu, mutampa kura zenu, watakupa. Asante. Mgombea uwakilishi jimbo la Magomeni ni ndugu Bakari Juma Omar.
Makofi wanangu, piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Namuona huyo ndugu Bakari, ndugu Bakari mamuona, mtampeleka baraza la wawakilishi, mutampeleka baraza la wawakilishi, hakika watakuchagua. Asante. Mgombea ubunge jimbo la Magomeni ni ndugu Haji Dude Haji kubwa lao
Piga makofi, sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi, piga makofi.
mkoa huyo mwenyekiti wa mkoa. Kwa hivyo naombeni mutunze heshima yake sawa sawa. Mutampeleka Dodoma, mutampeleka Dodoma akadai haki ya Zanzibar, mtampeleka, watakuchagua bwana. Asante ndugu Wazanzibari. Mwenyezi Mungu mtukufu mwenye wingi wa rehema, muumba ardhi na mbingu na vyote vilivyomo kati yake, kwa kutujalia jioni hii tukaweza kwa miguu yetu tukafika hapa kwa wingi ili kufanikisha kampeni zetu. Kwa hivyo tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Swala na salam zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwashukuruni nyote ambao mmeacha shughuli zenu mbalimbali katika wakati huu mgumu, lakini mkaamua kwa hiari yenu bila kupelekewa magari, bila kutiliwa Vespa zenu mafuta, mkaweza kuja wenyewe kwa wingi. Niwashukuru viongozi wa mkoa na jimbo kwa maandalizi ya mkutano huu. Nisiwe mwizi wa fadhila, naomba niwashukuru na kuwapongeza vijana wetu waliotoa burudani hapa wote wawili. Kwa wote ninawataja, naomba tuwapigie makofi kuonesha kwamba tunawashukuru.
Piga makofi wanangu, piga makofi.
Ndugu zangu, nimesikia maneno kuanzia Bimani, akaja ndugu Mansuri na akaja kutia fora Babu Juma Duni Haji. Mmewafahamu? Mmewafahamu? Kama mmewafahamu, basi zingatieni waliowaambia. Na leo naomba mniruhusu nizungumzie jambo ambalo linaila Zanzibar chini kwa chini. Naruhusu? Naruhusu? Jambo lenyewe ni rushwa. Rushwa, ndugu zangu, Zanzibar inaangamia. Zanzibar inaangamia. Hakuna adui mkubwa katika jamii kuliko kulinda na kuendeleza rushwa, na ambao sisi ni mahodari kusema kwamba rushwa ni adui wa haki, lakini maneno tu sawa sawa. Kama kuna chama kimebobea kwa rushwa, hakunapo kuliko Chama cha Mapinduzi kabisa. Ndugu zangu, utaondeshaje rushwa wakati unatafuta uongozi wa nchi na wewe unasema taki rushwa, lakini unatafuta uongozi wa nchi kwa kutoa rushwa? Vipi? Kwanza angalieni mikutano ya sisi, si vijana na watu wengine wanaokwenda, si wanatiliwa mafuta au wanakwenda kwa pesa zao wenyewe, wanatiliwa nini? Mafuta. Na nasikia toba sikio, wengine wanapewa shilingi 10,000, 20,000. Sawa sawa. Sasa kama hiyo si rushwa, ni nini hiyo? Lakini vile vile nasema nilikuwa Pemba, nimeshuhudia magari ya serikali, hasa magari ya ZSTC yametolewa nambari za serikali, yametolewa nambari ya mashirika, zimetiwa private numbers ili ati tusijue. Magari yote wananchi wanayajua, wananchi wanayajua yote. Sheria inakataza kabisa kutumia mali ya serikali kwa maslahi ya chama, lakini wao wanafanya. Wao nini wanafanya? Kulazimishwa Lazima wakaipigie kura CCM. Maanake nini? Kwamba sasa mfanyakazi wa serikali ya Babu Shein hawana uhuru, vikosi vya SMZ havina uhuru, vyombo vya serikali au majeshi ya muungano pamoja na polisi, jeshi, usalama wa taifa, wote wanalazimishwa lazima wakaipigie kura CCM. Na kama nasema uongo wanisute, kama nasema uongo wanisute. Lakini zaidi nimeshuhudia mwenyewe katika mitandao, CCM wanatangaza kwamba wanafunzi wote wa form 6 waliopata division 1 haraka wafungue account katika Zanzibar People's Bank haraka sana, ili atume pesa. Kama si rushwa ni nini hiyo? Kama si rushwa ni nini hiyo? Lakini nakusikitisha ndugu zangu, tuna vyombo vilivyoundwa vya kupambana na rushwa. Tuna chombo wanakiita ZAIKA. ZAIKA ni chombo ambacho kimeundwa kupambana na rushwa Zanzibar. Tuna tume ya maadili ya umma. Yote hivyo ni kulinda maadili. Leo mambo haya ya CCM yanafanywa wazi wazi kabisa na ZAIKA, tume ya maadili kimya. Ingekuwa tumefanya sisi tungekuwa salama, ingekuwa tumefanya sisi ingekuwa salama, lakini wale CCM haya. Kwa hiyo nawaambieni, CCM haiwezi kuondoa rushwa kwa sababu wanaingia madarakani kwa kutoa nini? Rushwa. Huwezi kuondoa madaraka. Lakini kama nini, kuna taasisi muhimu nyeti, na moja katika taasisi hizo ni benki ya watu wa Zanzibar, People's Bank of Zanzibar. Chombo kile ndio kinabeba uchumi wa Zanzibar. Unategemea kwamba utakuwa na wafanyakazi na viongozi waadilifu, unategemea utakuwa na bodi adilifu. Lakini angalia People's Bank yetu leo, wao ndio wanasaidia People's Bank. Kuna vijana walikuja hapa kuwekeza, wana dola no euros zaidi ya 70, na kabla walitoa taarifa, wakachunguzwa, wakaambiwa hizi pesa ziko safi, hazikutakatishwa, zileteni. Wakazileta vijana. Ilitokea nini? Wakubwa wa SMZ kutoka top, pesa zile wakazichukua, wakagawana wao wenyewe, wakagawana wao wenyewe wote kabisa. Vijana hao wanazungusha tu, wanazungusha tu, mara wanawatisha. Sasa chombo cha benki kama hichi, wakija wakishtakiwa benki na World Bank ikatoa maamuzi kwamba hii benki haifai, wanaifungia. Maanake nini? Ni kwamba mtakaoathirika ni nyinyi ambao mmeweka pesa zenu wapi? Kwenye benki hiyo. Sawa sawa. Tunatarajia chombo kama benki kilinde fedha za wananchi, lakini leo wao wanahujumu fedha za wananchi. Lakini ndugu zangu, kwamba kuna watu wamejilimbikizia mali nyingi tu, ZAIKA kimya. Naambieni, mtu kama balozi mkazi Mali aliyonayo ukilinganisha na mapato yake halali, ingekuwa ni nchi ambayo ina maadili, Zaika wangemwita wakamwambia, jieleze, pesa hizi umezipata wapi? Mtu ana majumba 37. Majumba mangapi? 37. Na akisikia kuna nyumba wazi anaitaka inunue yeye. Unashangaa atakaa vipi katika nyumba zote hizo mtu huyo? Atakaa vipi? Lakini Zaika kimya, Zaika kimya. Na anasema kuna mpaka mawaziri wengi tu ambao wamejijengea makasri, si moja, si mawili, si matatu. Ukiwauliza pesa hizi umezipata wapi? Sasa nasema kuna watu ambao wanajifanya wao ni wakubwa zaidi kuliko mawaziri. Kile cheo cha waziri ni kidogo kuliko hayo madaraka na mamlaka wanaojipa. Na Zaika kimya, tume maadili kimya. Lakini nenda kwenye ununuzi, ununuzi wa vifaa na mahitaji ya serikali, kuna taratibu zimewekwa, lakini hazifuatwi. Kila mkubwa ana kampuni yake mwenyewe. Pakihitajika kitu, hiyo kampuni ndio naambiwa pelekeni vitu hivi. Kwa nini? Washazungumza kama vimenunuliwa bidhaa za shilingi milioni 10, basi anaambiwa andika milioni 20. Milioni 10 analipwa yule bwana, milioni 20, milioni 10 nyingine ni za bwana mkubwa. Hivyo ndo nchi yenu inavyoliwa. Sawa sawa, hivyo ndo nchi yenu inavyoliwa. Katika suala la zabuni, zabuni kuna utaratibu, kuna sheria, kuna chombo ambacho kila mradi, kila jambo ambalo serikali inakufanya inatangaza, watu wanaomba kwa kupeleka zabuni na kuonesha wao wataifanya kazi hiyo kwa shilingi ngapi. Lakini utaratibu umewekwa upande, ndugu zangu. Sasa kila mtu naye ana kampuni yake, kila mmoja nini ana kampuni yake. Angalia, tuna hizi skuli za secondary ambazo zimejengwa kwa mkopo kutoka World Bank, skuli 13 Unguja na Pemba. Si mimi, lakini Baraza la Wawakilishi limefanya uchunguzi, maana zile zimegharimu bilioni 42 na ni mkopo. Kama ni mkopo, maana yake tuzilipe. Sasa wametutia deni ambao mpaka mjukuu wako itabidi ajalipe deni hilo, lakini wanaonufaika ni wachache sana kabisa. Naambiwa leo skuli hizi zinavuja tayari, bilioni 42 imetumika, lakini tayari zinavuja, zinanufa. Kwa nini? Wakubwa wana makampuni yao. Tena wamechukua kampuni kutoka nje ya nchi, hazina ubora wowote. Kuna watu contractors hapa local hapa hapa wana uwezo mkubwa, lakini hawapewi. Sasa ukitoa rushwa ijengwe kwa milioni 200 au 300, anaambiwa wewe bili yako andika milioni 500. Ndio maanake nini? Kazi anayoifanya itakuwa dhaifu.
Kwa sababu naye anaangalia nini? Gharama zake, sawa sawa. Kwa hivyo matokeo yake nini? Skuli hizi baada ya muda mfupi za kuwa taabani. Nini hiyo? Rushwa, sawa sawa. Angalia, angalia mfano mwingine, terminal building, airport. Mwanzo lile jengo walipotaka kulijenga walikubaliana na kampuni walipe dollars milioni 52.5, 52.5 US dollars. Lakini sisi tumo katika serikali ya umoja, tunaondoka katika serikali ya umoja wa kitaifa, tayari fedha zile zimefika milioni 164 US dollars, yaani mara mbili na nusu zaidi kuliko bei ya mwanzo. Sasa jiulize, hizi zimekwenda wapi? Mkataba unasema hivi, mbona tumelipa zaidi? Na baada ya kuondoka sisi serikalini hatujui imefika shilingi ngapi au dola ngapi. Wizi unaofanywa ni mkubwa sana. Lakini si hiyo tu, waheshimiwa, hapa mnakumbuka nyinyi, kuna kitu anaita mfuko wa maafa. Mfuko wa nini? Maafa. Mnakumbuka tulipata msiba mkubwa wa meli mbili kuzama na watu kufa, Spice Islander. Mnakumbuka? Spice Islander, mnakumbuka? Na Skagit. Serikali ikasema kwamba watu wachangie, na michango kwa mamilioni ikatoka. Serikali imeshindwa kutuambia pesa zile zimetumika vipi. Tena bahati mbaya mfuko ule uko chini ya Juja Majuja. Pana salama hapo? Pana salama hapo? Mwenyewe ukisema ana hamaki, lakini wacha hamaki. Kesho nenda kanitukane kwenye mkutano mwingine, lakini kweli nitakwambia sawa sawa, kweli tutakwambia. Basi ufisadi wa hali ya juu kabisa. Leo wamenunua meli hawa, wamenunua meli hawa, mapinduzi tu na ukombozi tu. Na kuna watu walisema mwanzo kwamba hizi meli ni mbovu, si mpya, si mpya hata kidogo. Wao wakaja juu, siko siko. Mungu hafichi ukweli. Leo meli zote mbili spana mkononi, zote meli mbili spana mkononi. Sasa huku nyinyi mna matatizo mbalimbali, hospitali hakuna dawa, ukisema wanasema hawana pesa, au sio? Hawana nini? Hawana pesa. Barabara unadhani kuna mashimo ya kupanda mgomba, bwana mtengenezi, hatuna pesa.
Kila jambo hawana pesa, lakini pesa za kuchukua wao wakajinufaisha wao, wanazo pesa hizo. Sawa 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 sawa. Anasema ndugu yangu Hussein Mwinyi, unajitapa kwamba wewe utapiga vita rushwa. Tungekuona mapema, tungekuona mapema kabla hujachaguliwa. Leo kila jambo linalofanywa katika nchi hii linafanywa kwa jina lako, kama wewe wa rais. Kila jambo linafanywa, pesa zinachukuliwa kwa jina lako wewe. Kama ni mwadilifu kweli, kama unataka Zanzibar wa kuamini, ungekemea mambo hayo. Mmempatapo kusikia akikemea lolote mbali ya ubadhirifu, watu wanaadhibiwa, wanapigwa bure kabisa, hawana kosa lolote, wanapigwa kwa ajili yake yeye awe rais. Yote hayo yanatendeka kama alivyosema Juma Duni hapa, hao sijui nani hao Janjawidi wanapita wakipiga watu kwa jina lako wewe, kuwatisha watu ati wasishiriki kwenye uchaguzi. Mbona kimya? Mbona kimya? Husemi kitu kabisa kabisa. Juzi kule Pemba, katika jimbo la Kwale, kulikuwa na maskani ambayo ilijengwa na Edi Juma Ngwali. Edi Juma Ngwali, ile maskani ati ikatiwa moto. Lakini kabla ya hapo kashuhudiwa Edi kapeleka mafundi wa umeme kutoa kila vifaa vya umeme, vikatolewa. Usiku katiwa moto, usiku katiwa moto. Nani kafanya? Na hivyo hivyo kwa Micheweni, polisi hawa wakavamia kijiji cha Kwale saa 8 za usiku, wakapiga mabomu saa 8 za usiku, 8 za usiku. Matokeo yake watu wakakimbia wakaenda maporini, misituni. Kuna wazazi walifungulia porini. Polisi tangu lini? Polisi ninavyofahamu mimi, kama mmeripotiwa kuna uhalifu umefanyika na kuna watu wanashukiwa, kazi yenu ni kuwakamata washukiwa, wala sio kuadhibu. Polisi haina mamlaka ya kuadhibu. Polisi haina mamlaka ya kutoa adhabu. Wenye mamlaka ya kutoa adhabu ni mahakama peke yake, mahakama peke yake. Lakini halafu tunaambiwa kuna sijui ma RCO waliobobea kwa uchunguzi, wana ma DCO waliobobea kwa uchunguzi. Na wajua sisi ile siku zetu sisi, ikitokea jambo, wale askari wanaitwa askari kanzu walikuwa ndio wanachunguza mpaka upate ukweli. Leo na polisi gani nyinyi? Polisi ovyo kabisa, ovyo kabisa. Najua hampendi kuambiwa hivyo, hampendi kuambiwa hivyo, lakini maadamu mnafanya mambo ovyo, tutawaambia kwamba hilo ni ovyo.
Wafikishie ujumbe.
ACT Wazalendo hapa, baada ya kuondoka Mahita, Rais Kikwete alimteua Saidi Mwema. Saidi Mwema ni professional, akaibadili polisi, ikawa polisi wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Kaondoka Saidi Mwema, wamekuja kina SIRRO hao. Tumerudi kule kule kwa Mahita, halafu kazi yake SIRRO ni kupita kutisha tu. Haya, sijui Zanzibar kuna kanuni, kuna sheria, uchaguzi siku mbili na walikuwa wanahusika. Kwa hivyo wasiohusika wasende, na wakenda tutawashughulikia. Tukushughulikieni, tushughulikieni, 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 wala msingoje kesho, tushughulikieni leo. Badala ya kulinda haki, polisi inashiriki katika dhulma. Badala ya kulinda haki, watu walinyimwa hapa vitambulisho vya Zanzibar. Na la ajabu, watu waliokuwa wanadai ndio wakakamatwa wakatiwa ndani, wanadai haki yao wakakamatwa wakatiwa ndani. Hawa ambao wamewanyima ambao ni wahalifu wakaachwa vile vile. Halafu mkwambie nyinyi mfanya haki, halafu mkwambie kwamba wewe mimi sina chama chochote. SIRRO, wewe ni gogo la CCM. Na angalieni ushahidi, wanampiga mabomu Lissu kila anapokwenda. Kwa sababu nini? Anaonekana ni tishio kwa Magufuli. Alafu nasema nyinyi polisi wafanya kazi yenu. Hivyo nchi hii CCM ndio peke yao malaika. Wao ni malaika kabisa, hawagusu. CCM kumeripotiwa kesi wamewaua wapinzani, kimya polisi. Mpaka leo polisi hawajatuambia nani waliompiga risasi Tundu Lissu mpaka leo. Juzi kauliwa sijui kiongozi wa vijana kule Iringa, sio watu wangapi wamekamatwa na kuadhibiwa. Sababu CCM kaguswa, CCM kaguswa. Wapinzani hata wakifa haya wache wafe, sawa sawa. Kwa hivyo ili swase SIRRO, kamishna wa polisi Zanzibar, ma RPC, ma RCO, ma OCD na DCO, tendeni haki. Mkifanya haki tutawapongeza, tutawapongeza. Lakini maadamu mnatuonea, halafu tunatuonea tunyamaze kimya, no, hilo halipo kabisa, hilo halipo kabisa. Kwa hivyo nasema waheshimiwa, haya yote yanafanywa kwa jina la Hussein Ali Hassan Mwinyi, ili mtoto wa bwana amrithi baba yake awe rais wa Zanzibar. Maana wanafanya Zanzibar kuwa ni nchi ya mamwinyi, kwani CCM sio walikuwa na wagombea wengi, tena waliochaguliwa na CCM wa Zanzibar wenyewe wote wote, akawekwa upande, akachaguliwa nani? Mtoto wa Mwinyi, aendeleze nini? Umwinyi. Sawa sawa.
Sasa bahati mbaya Wazanzibari hawamtaki. Au mnamtaka? Au mnamtaka ni yeye? Au mnamtaka ni yeye? Hamumtaki? Sasa tuambie ndugu Hussein, wewe unasema utaijenga Zanzibar mpya. Hiyo Zanzibar mpya watu wanapata mateso na unashindwa kukemea, unashindwa kukemea. Na nasikia toba sikio alipoulizwa na watu wake, mzee, unajua kwamba watu wanateswa? Najua. Haya, mbona hujatoa kauli? Jibu lake nini? La kitoto kabisa, kwamba usiwe na haraka nyinyi, siwezi kutoa kauli leo kwa sababu mimi nataka kuwafanyia Zanzibar surprise. Surprise ipi? Ati akishachaguliwa kwa rais ataleta amani Zanzibar. Jamani, huyo ndo mnaletewa awe rais wenu. Magufuli anataka lazima Hussein atangazwe. Yaguju, yaguju, yaguju. Inshallah tarehe 29 mtu anaitwa Seif Sharif Hamad anaapishwa. Mutake msitake, mtake msitake, wimbi hili ni kubwa, ukipambana nalo utapasuka kifua chako. No way. Ninyi maafisa usalama wa taifa mlioletwa na makompyuta yenu ili kupanga matokeo ya Buju. Sawa sawa. Wazanzibari wameshafanya maamuzi kwamba kuletewa mtu kutoka Dodoma watawale basi, hapana. Na mimi naamini kabisa ndugu zetu wa CCM wanatuunga mkono kwa hili, kwa nchi yetu kabisa. Naamini kabisa, kwa sababu wana CCM wa Zanzibar ni wazalendo, wanaipenda nchi yao, wanajua sasa hivi huyu bwana akiletwa ndio Zanzibar imekwisha. Sawa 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 sawa. Kwa hivyo nalosema waheshimiwa, kwamba sisi tumedhamiria kupiga vita na kuikomesha rushwa katika visiwa vya Unguja na Pemba, kwa sababu muda umekimbia, na mimi na jambo nataka niwaambie, ili nitalizungumza pengine tutafanya nini kwa pale. Jambo langu ambalo nataka niwaambie wananchi ni kwamba leo hivi nimepata barua kutoka Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC. Naambiwa umeshtakiwa. Nimeshtakiwa hati nimeshtakiwa. Haya, nimeshtakiwa na nani? Chama kinachoitwa Demokrasia Makini. Wazanzibari mnajua, mnakijua chama hicho nyie? Zanzibar kipo hicho, Zanzibar kipo hicho. Hawa ni vibaraka wa CCM. Yale ambayo CCM hataki alaumiwe yeye, anawaambia hao. Sawa sawa. Kwa hivyo natakiwa kesho mnamo saa 7:30 nifike tume kuonana na kamati ya maadili ya tume.
Maalim Seif
Itakwenda. Haya, niambieni hilo kosa mnalijua? Kosa mnalijua? Demokrasia makini. Wanasema katika mkutano wa jana Jadida ilihatarisha amani ya nchi. Kwa vipi? Kwa kuambia wananchi tarehe 27 watoke wakapige kura. Sasa mnajua lengo ni nini? Hawa wanafuata tu kama anafanywa bara na wanafanya hivyo hivyo. Si walimfungia Lissu. Madhumuni ya CCM na hivi baraka zake kwamba nifungiwe nisifanye kampeni tena. Msumari umewaingia, msumari umewaingia, msumari. Nyie mnamgombea kijana, kwa nini haji majukwani akanijibu? Tunakimbilia tume na tukimbilia tume mpate huruma ya tume. Haiwasaidii, haiwasaidii. Mwinyi, mwaka huu ukikubali utakuwa makamo wa kwanza wa rais wa Zanzibar.
Sera hawana ilani, hao CCM Mungu kailani.
Sasa kuna uwezekano huo kwamba kesho ni kwenye tume ishapangwa tayari kwamba wanisimamishe kufanya kampeni. Sawa, tulieni, wacha wanisimamishe mimi, lakini kama atafanya hivyo, nawaambia wito wangu vijana, wito wangu vijana, tarehe 27 nyote mkapige kura, nyote kabisa, nyote. Ukombozi wa Zanzibar ni tarehe 27. Waliopanga tume tunajua sisi kwamba sisi watakwenda, vikosi watakwenda, polisi watakwenda, jeshi watakwenda, sisi tu ndio tuseme. Na hiyo tarehe 28 ikifika, wataruhusu watu wachache wapige kura, halafu wafanye ghasia, msiweze kupiga kura. Watangaze matokeo tarehe 27. Nendeni, nendeni vijana, tarehe 27 nendeni. Mtakwenda, mtakwenda, ahadi hiyo, ahadi hiyo. Basi tarehe 27 asibaki mtu. Kama SIRRO ana mabomu ya kutua, aniue mimi kwanza. Atangulia mimi. Mimi siku hiyo saa 1 niko kituoni kwangu napiga kura. Sawa sawa. Kama mnakubali hivyo, mikono juu. Mnakubali hivyo? Haya, wacha nifungie. Sawa sawa. Wacha nifungie.
Ngoja DJ. Kwa tangazo muhimu, kuna watu weka Vespa hapa mlangoni ama magari yakiondoka.